Ndugu zangu wa Tanzania, watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie kwa sababu ni wa pesa. Hamjambo, natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa katika mwendelezo, ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa la Tanzania baada ya uapisho kufanyika na kusababisha ama kuhakikisha Rais wa sasa Samia Suluhu Hassan ameingia Ikulu ya Tanzania. Hali si hali, kuna maandamano mapya ambayo yamezuka na Rais Samia Suluhu Hassan kukabidhiwa masharti 10 kuyazingatia, la sivyo itakuwa ngumu tena zaidi. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani ameachilia masharti haya, na tutakuwa tunaangazia moja kwa lingine masharti haya kuanzia nambari ya kwanza hadi nambari ya 10 yanazungumzia nini, na haya yote yanamaanisha nini. Hayo ndio tunaenda kujaribu kuyajibu haswa katika kanda hii. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba tu kiheshimu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Maandamano mapya yamepangwa kufanyika katika taifa la Tanzania. Maandamano ambayo yatafanyika tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2025, siku ya kuadhimisha uhuru wa taifa la Tanzania. Kuna kikundi ambacho ni cha Gen Z pamoja na wanaharakati wameweza kupanga maandamano haya kufanyika rasmi, lakini wameweza kuachilia barua ambayo imeandikwa masharti 10 ili yaweze kuzingatiwa na kufuatiliwa kwa umakini na rais wa sasa Samia Suluhu Hassan. Nitaweka barua hiyo ili tusome moja kwa moja masharti haya ni gani ambayo wanataka yazingatiwe kabla ya siku hiyo kutimia, kwa sababu wanasema ya kwamba ni maandamano ya kumng'oa rais afisini. Naomba tupitie moja kwa moja masharti haya yanamaanisha nini. Sharti la kwanza linasema nini? Kulingana na wale ambao wamepanga maandamano haya, wameweza kusema ya kwamba sharti la kwanza, serikali ihakikishe imerejesha miili ya wanaodaiwa kuuawa wakati na baada ya uchaguzi wa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu katika taifa la Tanzania. Kumaanisha wanataka miili yote ama wale ambao inadaiwa waliweza kuaga dunia wakati wa maandamano, miili yote ikabidhiwe familia husika. Namba 2, familia zilizoathirika zikabidhiwe fidia mara moja kufuatia maandamano hayo. Familia yoyote ile ambayo iliweza kupoteza ndugu yao iweze kukabidhiwa fidia kutoka serikali ya sasa. Namba 3, serikali igharamie matibabu yawe ya bure ya waliojeruhiwa kufuatia maandamano. Sharti la tatu wanasema ya kwamba wale ambao waliweza kuvunjwa tuseme miguu, kuathirika hapa na pale, lakini wako na uhai, wako katika hospitali mbalimbali, serikali iweze kuhakikisha ya kwamba matibabu yametolewa bila bilashi, yaani kutolipa chochote. Sharti lingine la 4, watu wote wanaohusishwa na mauaji wakamatwe mara moja na majina yao yatangazwe katika vyombo vya habari. Wale ambao Kulingana nao wanasema ya kwamba waliohusika katika mauaji wajulikane, majina yao yatangazwe mara moja na wakamatwe. Number 5, waliokamatwa kufuatia maandamano waachiliwe huru. Kulingana nao pia wamependekeza kwamba kuna wale ambao waliweza kutiwa mbaroni, maana tuliweza kushuhudia watu 240 wakifikishwa katika mahakama na kushitakiwa na madai ya uhaini. Na vile tunajua uhaini katika taifa la Tanzania kulingana na sheria ni kifo. Ukipatikana na kosa kwa sababu kosa hilo halina dhamana, uhaini ni kunyongwa. Number 6. So kwa hivyo wanaomba wale ambao waliweza kutiwa mbaroni waachiliwe huru. Number 6. Wanataka Umoja wa Mataifa uweze kuruhusiwa kufanya uchunguzi wa kina kuhusu mauaji, kwa sababu hao hawaamini mahakama ya Tanzania. Kulingana na vile wameandika katika barua hii, wanasema ya kwamba Umoja wa Mataifa uweze kuanzisha uchunguzi ili kujua ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea wakati maandamano yaliweza kufanyika wakati wa uchaguzi uliokamilika siku ya Jumatano tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu katika taifa la Tanzania. Number 7. Wanasema ya kwamba bunge la sasa liweze kuvunjiliwa mbali ili bunge jipya liundwe. Kumaanisha hawataki wale wabunge ambao waliweza kuchaguliwa waendelee kufanya kazi, ila tu uchaguzi mwingine uweze kuandaliwa. Sharti lingine, Inspector General wa polisi ajiuzulu kwa kufeli kuwalinda Watanzania wakati wa maandamano. Ni hao wamesema, sio mimi, ni kulingana na vile napitia barua hii. Number 9. Rais aweze kujiuzulu. Ni hao wanasema, lakini kwa kusema ukweli niliona Rais Samia Suluhu Hassan akitumia naibu rais ama makamu wa rais Nchimbi kuomba mrengo wa upinzani na Watanzania kuingia katika maridhiano, mazungumzo ili kusuluhisha yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Nimeona marais wengi wakimkosoa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uteuzi wake, kwa sababu uchaguzi haukufanyika kwa njia ya haki na uwazi wakati uchaguzi huu uliweza kuandaliwa, kwa sababu hata wale ambao wako na umaarufu mkubwa wa kisiasa kutoka mrengo wa upinzani akiwemo Tundu Lissu, Mpina wa ACT Wazalendo waliweza kuzuiliwa kuwania kiti cha urais. Namba 10 wanasema ya kwamba katiba mpya Tanzania. Kwa hivyo ni masharti ambayo wanataka yaweze kuzingatiwa sasa hivi kabla ya siku ya tarehe 9 mwezi wa Disemba kufika. What do you think? Maana sina lingine la kuongeza. Mimi nilikuwa nawajulisha yale ambayo yanaendelea. Tuzidi kuombea ndugu zetu wa Tanzania, majirani zetu, ili wawe na amani kila wakati. Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also have WhatsApp groups and on Facebook, and that is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.